Sababu ya sita ambayo inaua biashara nyingi sana, inawezekana umeleta bidhaa ambayo inahitajika sokoni, unao watu sahihi, unayo nidhamu ya pesa nzuri kabisa, watu sahihi wapo, unaona soko lipo zuri kabisa, lakini je, ni vigezo gani unatumia kuweza kupanga bei ya bidhaa zako au huduma ambayo wewe unataka kuitoa? Kigezo gani ambacho wewe umetumia kusema kwamba hii chapati ni iuze 300 au 400? Ni kigezo gani umetumia kuweza kusema kwamba hichi kiatu nitakiuza 40,000, 50,000, nitakiuza 100,000? Kigezo gani umetumia? Kwa cha msingi kabisa watu katika masuala ya kupanga bei, inawezekana umepanga bei kubwa sana ambapo wateja wako hawawezi kuitoa, au umepanga bei ndogo sana ambapo wewe kuipata faida unayoitaka huwezi. Na kosa kubwa sana ni watu kupanga bei za juu sana kwa sababu wanataka utajiri wa haraka. Kashasikia tu kuuza hivi unapata faida, basi yeye anaweka bei ya juu ili apate faida haraka, anufaike vizuri, bila kuangalia ni watu wa aina gani ambao yeye anawauzia. Ni kitu cha kwanza cha kufanya cha msingi, ni lazima unapotaka kufanya biashara ni lazima ujue ni wateja wa aina gani ambao watakuja kununua kwako. Je, ni wateja wa hali za chini, wateja wa hali za katikati au hali za juu? Kama unajua kabisa ni wateja wa hali za chini, kipato chao ni hichi, je, ni bei gani ambayo wao wataweza kuilipia? Sio niweke tu kwa sababu mimi nataka kuweka. Baada ya kujua kabisa hii nimeinunua kwa kiasi fulani, kiasi kile ninachokiongeza mimi kama faida, kama na kosti nyingine ambazo mimi nitaweza kukava, umezingatia nini kuweka bei hiyo? Wateja wako wataweza kulipia hicho? No, unaweza ukaweka ndogo sana ili uzidi ushindani, kumbe hicho kiasi kidogo ulichokiweka kinakuathiri wewe, unajikuta unatumia nguvu, unauza sana, faida unapata ndogo. Na unaweza ukaweka bei kubwa sana, wateja wako hawawezi kulipia bei hiyo. Lazima ufanye research kujua wateja wangu ni wateja wa aina gani. Lazima ufahamu kwamba kipindi kama hichi tuna watu ambao wanapitia, watu wanachagua sana, na mtu huwezi tu ukamtajia tu kitu bei kubwa kubwa tu afu yeye akanunua kizembe. Lazima aangalie na kitu ambacho wewe unakiuza. Kwa hiyo ni lazima uzingatie sana katika swala la kuweka bei. Bei unazoziweka hakikisha ziwe ni affordable kwa watu ambao wanataka kununua, watu ambao wewe unakwenda kuwauzia. Usiingie mkengeni kuuza bidhaa eti kwa bei kubwa au bei ya chini. Inawezekana wewe una washindani wako katika biashara, alafu na wewe ukataka kuweka bei kama bei ambazo yeye anaweka mshindani wako, lakini wewe usichokijua ni kwamba mshindani wako yeye alitarget wakina nani na wewe unawatarget wakina nani. Inawezekana mnauza kitu kimoja, tuchukue mfano mnauza laptop wote, lakini mshindani wako yeye anauza laptop let's say Apple, unaona anauza laptop zile za bei za juu. Ameweka bei za juu kwa sababu kuna watu wake fulani ambao yeye amewatarget, hawa ndio wateja wangu, watu wenye hali za juu. Lakini wewe kwa eneo lako ambalo uliloweka ni eneo kwa ajili ya watu wa kawaida, wanafunzi, watu wenye maisha ya chini, alafu wewe unataka kuuza bei kama anazouza yeye yule, hapo hawa watashindwa kununua, utashindwa, mwenzako anaendelea. Kwa nini? Kwa sababu yeye alijua ni wakina nani anataka kuwauzia, wewe hukujua. Kwa hiyo ni lazima ujue ni watu wakina nani ambao mimi nakwenda kuwauzia na uweke bei ambayo wao wapo tayari kulipa. So upange pange bei tu kwa tamaa zako, kwa kutaka wewe, ni lazima uzingatie hilo.